Sada.
Asante mwenyekiti. Katika hili nadhani nilitoa mchango wangu na nimesikia majibu ya Mheshimiwa Waziri. Nimeelezea umuhimu wa kuwepo mwakilishi kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika sheria hii, lakini majibu ya waziri anasema kwamba kwa sasa hivi, yani hiyo agent iliyopo, wajumbe kutoka Zanzibar wamo. Sasa sisi tunatunga hii sheria mpya ambayo itakwenda kufuta wale wakala. Sasa tunatunga sheria mpya ambayo haija accommodate mjumbe yoyote kutoka Zanzibar. Unaniambia the current board ana exist. Hivi ni vitu ambavyo haviendani. Nadhani mimi sijatosheka na majibu ya Mheshimiwa Waziri. Ni lazima mjumbe kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye ndiye ata coordinate issues zinazotoka Zanzibar awemo katika bodi. Ni jambo la muhimu tu. Sasa ukiniambia sasa hivi yumo, haviendani, havipo katika nini?
Mheshimiwa Sada, unataka mwakilishi kutoka serikali au unataka mjumbe kutoka serikali?
Yaani ni representative, nadhani tafsiri yake ni mwakilishi, ni mjumbe wa bodi.
Katika mchango wako ulizungumzia wakati rais anateua, kaa tu. Kaa pumzika. Akiteua chairman basi makamu lazima atoke upande wa pili. Unakumbuka? Ulizungumzia hiyo. No. Nakumbuka katika mchango wako ulikuwa unazungumzia swala hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumzia content ya board. Katika mchango wangu nilizungumzia content ya board na nilizungumzia kwamba kuweko kuna vile vile mjumbe wa bodi ambaye atawakilisha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Serikali
ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo hayumo hapa.
Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamwomba Mheshimiwa Sada Mkuya aiache sheria kama ilivyo kwa sababu zifuatazo. Sheria hii kama ambavyo kamati ya kudumu ya Bunge iliwasilisha kwamba sheria hii ilianza kabla ya uhuru na mabadiliko mengi yamekuwepo, na katika muda wote tumekuwa na wajumbe ndani ya bodi. Katika muda wote tumekuwa na wajumbe pamoja na Zanzibar. Na ndiyo maana katika taratibu za serikali AG amezungumza katika kuondoa hizi changamoto za upande wa Zanzibar, serikali imechukua hatua sasa kwamba miswada inapojadiliwa na kabineti kwa maana ya baraza la mawaziri upande wa bara, katibu mkuu kiongozi anaandika barua, sheria ile ile anapeleka upande wa pili wa Zanzibar iende ikajadiliwe na Baraza la Mapinduzi. Huu ni utaratibu na hilo limefanyika na linaendelea. Na katika hii bodi ya TMA tumeendelea kuwa na wajumbe kutoka Zanzibar. Sasa kuna nini kinaingia kwamba sasa hivi wale hawatakuwepo katika utaratibu wa kawaida? Mimi niombe tu Mheshimiwa Sada Mkuya, usitupandikizie kitu ambacho wewe unakifikiri. Hatuko hivyo, tunazidi kuimprove mahusiano. Vitu vingine hakuna haja ya kuwekeana sheria, ni kwamba tumetekeleza na tutaendelea na hatutaacha kuchukua wajumbe kutoka upande wa Zanzibar.
Taarifa.
Ni sisi wenyewe tumeona kasoro iliyokuwepo kwamba sheria hii ilikuwa ni wakala, wakati wakala ni sheria iliyoko upande wa bara. Tumeondoa kanuni kwamba sasa hivi tangu zamani kwamba upande wa katiba ya Jamhuri ya Muungano ya 77 ilisema suala hili ni la kimuungano, ndio maana tukaleta mswada huu hapa na wala hatukuambiwa na wewe Mheshimiwa Sada Mkuya. Kwa hiyo uelewe kwamba serikali iko makini na itaendelea kuwa makini kuhakikisha kwamba wajumbe wote wanakuwepo upande wa bara na upande wa Zanzibar. Ninaomba sana Mheshimiwa Sada Mkuya utuunge mkono.
Taarifa, naomba mwenyekiti taarifa.
Mheshimiwa Sada.
Nataka tu kumpa taarifa kwamba mimi ni mbunge kama wabunge wenzangu walivyo, na kwamba nikitoa mawazo yangu sina haja ya kupandikiza. Kwa hivyo nadhani hilo neno ambalo Mheshimiwa Waziri alilozungumza haliko sahihi sana, haliko sahihi kabisa. Sijaribu kupandikiza, mimi nazungumza sheria, na kama anasema utaratibu ulivyo, ukiwa unafuata utaratibu maana yake unavunja sheria, kwa sababu sheria haijamwaccommodate mjumbe kutoka Zanzibar. That's it. Kwa hiyo sipandikizi, naomba Mheshimiwa Waziri, sipandikizi, natoa mawazo yangu kama mbunge ambaye nina haki ya kutoa mawazo yangu.
Naomba mwakilishi kutoka Zanzibar aweko katika board, aandikwe kwenye sheria kama zilivyo sheria nyingine.
AG, hebu tusaidie.
Hii Zanzibar ila sasa hapa kwa sababu
Jamani, waheshimiwa vipi? Chief Whip. Vipi jamani? Ha?
Hapa deputy chairperson lazima atakuwa anawakilisha Zanzibar. Basi sasa kwa nini anaiomba? Kwa nini anaiomba? Hii ni sawa vice, kwa sababu hawatoki sehemu moja. Mwingine akitoka, kama mwenyekiti akitoka Zanzibar,
Kesi, kesi.
Mheshimiwa Sada, hiyo namba 3 umeiona hapo? Umeisoma namba 3?
Yes, nimesoma namba 3 na namba 3 inasisitiza kwamba kutakuwa kuna chairman na vice chairman ambao watachaguliwa.
Ambao wote wanakuwa ni board members.
Wote ni board members. Sasa tofauti yenyewe, huyu ana, yani sio lazima awe ni mwakilishi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, anaweza kawa mtu yoyote hata kutoka NGO.
Hawezi kutoka nje.
Kesi, kesi.
Mheshimiwa Waziri, serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu ya serikali kifungu namba 7 4 B A, kifungu 4A kinasoma kwamba a representative from the ministry responsible for metrology, tutaongeza from kwa Tanzania bara na visiwani, tutakiongezea pale.
Hebu sema tena Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekubaliana na hoja ya Sada Mkuya na
Basi kaa chini.
Nikwambia hoja ya Sada Mkuya haina shedi, kwa hiyo angeleta shedi.
Soma kifungu hicho.
Hoji kwanza.
Kifungu hichi kinafikiwa pamoja na marekebisho ya serikali.
Ibara ya